Habari, naitwa Idrisa Juma Abdalla, ni mwenyekiti wa umoja wa tawi la Mkombozi Bonyokwa. Tunashukuru kwa zoezi hili kupata kiwanja kwenye tawi letu la Mkombozi. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wote, viongozi wa serikali ya mtaa, viongozi wa chama ngazi ya kata, kupambana mpaka kupata eneo hili. Tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Margaret Mushi, mjumbe wa shina namba 5 tawi la Mkombozi. Mimi kwa siku hii ya leo ya tarehe 17 ni siku ya faraja ambayo ni siku ya kumbukumbu ambayo tutaisahau sisi wana Mkombozi. Sisi kwa miaka mingi tumehangaika, tumehangaika, tumehangaika kutafuta eneo. Lakini Mungu ametuonyesha kwa viongozi ambao waliopo madarakani kutafuta eneo kulipata hivi leo.
Mimi naitwa Vicky Mdoe, mjumbe wa shina namba 11. Sina mengi ya kuongea maana viongozi wangu wameshaongea, wajumbe wenzangu wameshaongea. Na washukuru tu viongozi wangu, mwenyekiti wetu wa tawi la Mkombozi amepambana pamoja na mwenyekiti wetu wa kata. Tumepata eneo, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie afya njema, uzima, tushikamane tuweze kujenga ofisi yetu mapema. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Makaji Abdalla Atibu, ni katibu wa tawi la Mkombozi. Kiukweli tuna furaha na sisi angalau tumepata kiwanja. Sasa harakati zitakazofuata ni kwa ajili ya ujenzi. Kwa hatua hiyo ilifikia pia tunashukuru, na napenda kuigia pongezi ofisi ya serikali ya mtaa, kwani wao pia ndio waliosababisha mpaka sisi tupate ile eneo, na bila kuisahau kata, mwenyekiti wa kata tunamshukuru sana, pongezi kwako. Lakini bado hatujafika, ndio kwanza tumeanza hatua ya kwanza, nategemea hatua inayokuja itakuwa ni nzuri zaidi. Mpaka sasa hivi tuna tofali takriban 250 na tuna mchanga wa kuanzia. Na kwa vifaa hivyo na imani tutafanya harambee na tutaweza kupata kuanzisha mchakato wa kuzilaza chini na kuendelea na mchakato mwingine unaoendelea. Kikubwa tuombe Mungu atusaidie katika zoezi zima hilo. CCM oye!
Oye! Kwa majina naitwa Shabani Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Ama hakika leo ni furaha katika ndoto ambazo za kutimiza majukumu na kuhakikisha kwamba wazazi nao wanapata mahali pazuri pa kujistiri, basi ni kitu kizuri sana katika hili. Sasa leo tumefanikiwa kupata kiwanja, lakini ndoto na maono basi yaelekeze sasa kwenye kujenga gorofa, sio tuwe na ofisi ndogo ndogo. Lakini wito sasa kwa wana CCM wote, wana CCM na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi, tujitoe sasa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hii ambayo itakuwa ni sehemu kubwa kabisa ya makutano na kujadili na kupanga mambo yetu, hasa nyakati hizi tunapoelekea kwenye chaguzi, lazima tupate mahali pazuri pa kujipanga, mahali pazuri pa kutoa kwenda kufanya shughuli mbalimbali. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Viongozi hawa wamepambana mpaka tumefanikisha tawi la Mkombozi kupata kiwanja, na hii ilikuwa ni ndoto yangu ya miaka mingi. Hivyo tu niseme namshukuru kwanza mwenyekiti wa serikali za mitaa kwa kupambana mpaka kufikia hapa, kukipambania chama. Nikirudi kata, nimshukuru mwenyekiti wa kata wa chama ambaye naye amesimama kidete kuimalizia ile ambayo ilikuwa imebaki kwa ajili ya kukomboa eneo letu la Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana, Mungu ambariki sana. Niseme tu kwa kweli sasa ninajivunia kwamba tawi langu la Mkombozi lina kiwanja kikubwa ambacho kina nafasi ya kutosha ya kujenga rumu zote za jumuiya. Kwa hiyo niseme tu namshukuru Mungu na ninawashukuru sana viongozi hawa, na tuendelee kushikamana wanachama ili tuweze kufikia sasa wakati wa kuijenga ofisi yetu. Tuungane kwa pamoja ili baada ya muda tuanze kuijenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Tawi la Mkombozi.
Kwa majina naitwa Vana Kasimili Mwabena, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Bonyokwa. Tunashukuru leo tulialikwa na tawi la Mkombozi kata ya Bonyokwa kwa tukio moja. Tukio hili la kukabidhiwa uwanja hawa wana CCM tawi la Mkombozi. Mimi kama mwenyekiti nimewakilisha kata. Niwakaribishe sana kwenye hili tukio la leo la ununuzi wa kiwanja cha tawi la Mkombozi kata ya Bonyokwa CCM. Ni muda mrefu sana Chama cha Mapinduzi hususan tawi la Mkombozi takriban sasa miaka 10 tulikuwa hatuna ofisi wala kiwanja, lakini kwa umoja wa wanachama wa tawi la Mkombozi wameshikamana, wamejichangisha kidogo kidogo kwa muda zaidi ya miaka 3, lakini hatimaye leo wamefikia hatma ya kupata kiasi cha shilingi milioni 3 na kufanikisha kununua eneo ambalo liko hapa kwa mjumbe Esther Mwalibe, shina namba 13. Na leo tunaenda kukabidhiwa hiki kiwanja baada ya kuwa tumelipa hiki kiasi ya milioni 3 taslimu za Kitanzania. Basi mwana mwakilishi sehemu ya familia ambaye leo ametukabidhi kiwanja hiki, tunakwenda kumkabidhi kwa heshima, nitamkabidhi mwenyekiti pamoja na katibu wa ile eneo hili, kwa pamoja muungane kumkabidhi hicho kiasi ya milioni 3 kama uthibitisho wa kiwanja chetu. Lakini wakati huo na yeye mmiliki wa ile eneo akabidhi nyaraka kwa katibu na mwenyekiti wa tawi hili kuonyesha sasa ile eneo ni la Chama cha Mapinduzi tawi la Mkombozi. Na hii ni document ambayo imeandikwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa kama ndio kiongozi wa ile eneo, na amethibitisha kuwa ile eneo ni halali kabisa, na sisi kama wanachama tumeridhia kulipa kiasi cha milioni 3 kwa ajili ya matumizi ya ujenzi ya ofisi tawi la Mkombozi. Sababu na hilo, si vema huyu ambaye ametupa ile eneo kwa bei hii, ni bei fair. Amefanya vile kwa sababu na yeye ni mwanachama, lakini pia ni mdau wa maendeleo. Basi na yeye ni vema tumpe nafasi aseme neno lolote lile kuhusiana na hilo zoezi.
Kwa mimi nashukuru, asanteni kwa kuwa waaminifu mpaka kufikia kumalizana, kwa sababu sio wote ambao unaweza wakakupa hela alafu wakamaliza au mkaingia mkataba ukaisha salama. Unaweza kuwa kuna migogoro au nini. Kwa hiyo nashukuru, asanteni.
Chama chetu cha Mapinduzi, Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. CCM oye!